Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Moja kati ya siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana Shebaro ni leo na tupo na CEO wa Manara TV ambaye kupitia Manara TV na Manara Foundation ndio imeweza kufanikisha hichi kitu Shebaro. Wakati CEO Manara TV hajafika hapa, kuna kitu ulikuwa unaniambia, ni kitu gani amewaza? Nilitamani uwe wa kwanza kumuuliza swali. Alifikiria nini kuanzisha mashindano ya Qur'an kwa watu maarufu?
Naam, kama ilivyo ada, tumezoea kuona katika mashindano ya Qur'ani watu wakihusika ama wakihusisha watu maalum tu, lakini hii imekuwa iko tofauti. Nimeona kwamba inakwenda kuwafikia watu ambao hatujapata kuwaona. Kwangu mimi nimeipokea vizuri, lakini kwangu mimi nimeipokea kama kuna kitu cha kujifunza. Nataka niende moja kwa moja kwa CEO wa Manara TV, Mwalimu Haji El Bugatti, kuona kwamba alifikiria nini wazo lililomfanya mpaka akafanya hiki kitu. Karibu.
Unajua hili jambo linalo kwa muda kidogo kama miaka miwili, lakini kwa bahati mbaya miaka yote miwili ama mitatu ya nyuma hatukuweza kujaliwa kulifanya. Hata mwaka huu limeingia tayari, Ramadhani inakwenda iko ukingoni, nadhani kama siku 9 za nyuma. Akasema hivi, kwa nini lile wazo langu nilikuwa nataka kulifanya mwaka jana nisilifanye mwaka huu? Wazo la kufanya mashindano ya Qur'ani kwa public figures, wazo la kufanya mashindano ya Qur'ani kwa watu mashuhuri, kwa celebrities, wanasiasa, na kwa lengo la kufanya kitu kinaitwa inspirations, kuwavuta watu wengi zaidi wasome Qur'ani, kuwafanya vijana, watoto wapende kusoma Qur'ani. Unajua hakuna kitu kikubwa kwa mtoto kama kumwangalia role model wake, hero wake akifanya jambo naye anaiga.
Hakika, hakika.
Wakifanya mambo mema kama vile wanavyoiga katika kucheza mziki, katika kuongea, katika kucheza mipira, basi pia katika jambo hili wanaweza wakawaiga kuja kupenda kusoma Qur'an. Zamani sisi tunasoma Dar es Salaam hapa shule za msingi na nini mpaka sekondari, hakukuwa na tuition. Ukitoka zako shule madrasa. Siku hizi hakuna madrasa. Sio kwamba hazipo, wasomeshaji wapo, wasomeshwaji hamna, kwa sababu ya mifumo iliyopo. Mtu anarudi nyumbani saa 12 jioni, yuko taabani, amechoka, mtoto analala, hapati muda wa kusoma Qur'ani. Sasa hii tunafanya ni pamoja na kurudisha usomaji wa Qur'ani kwa watoto. Hawa ndio ma celebrities, ndio politicians. Tunatarajia uwepo wao na usomaji wao utachangamsha mji huu na Tanzania kwa ujumla kwenye swala la kusoma Qur'ani. Mmemuona Cristiano Ronaldo. Ronaldo ni star mkubwa duniani. Pamoja na kazi nyingine ya kucheza mpira alionayo pale Al Nassr, lakini anafanya kazi kubwa ya kuvuta watu katika mipango ya kidini, hata kama yeye bado hajaingia katika Uislamu. Kuna clip yake imeonekana Ronaldo anasalimia tu salamu aleikum, imesambazwa dunia nzima, kila mtu ameiona.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Neno tule salamu ya Mwenyezi Mungu imetamkwa na mchezaji mashuhuri, lakini hiyo ndio inspiration. Muhammad Ali wanasema toka alipoingia katika Uislamu mpaka alipokufa, makadirio ya watu duniani si chini ya milioni 10 walisilimu. Kwa sababu tu bondia bingwa wa dunia amesilimu. Even Mike Tyson. Hawa wanafanya inspiration, watu wamwabudu Mungu. Hawa wasanii wetu, wanasiasa wetu, anaweza akaja hapa mkamuona labda huyu mtu vipi huyu, lakini kumbe yule akitoka pale ameacha alama kwa Mwenyezi Mungu. Na wao wana haki vile vile ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, ya kuisemea dini ya Mwenyezi Mungu, ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu na kutangaza kitabu chake. Nimeona nifanye hilo jambo kwa mara ya kwanza, tunalifanya katika ukubwa huu. Inawezekana labda wenzangu huko nyuma washawahi, kusijui, lakini kama sisi tunalifanya katika ukubwa huu kiasi, lakini itakuwa ni kila mwezi 29 Ramadhani. Yaani ikifika mwezi 29 Ramadhani, kama si hapa sehemu nyingine tutakuwa tunafanya hili jambo kwa ajili ya inspiration.
Kendrick, save tarehe hiyo.
Nimesave kaka.
Mwezi 29 Ramadhani.
Nimesave kaka. Kingine pia ambacho tulitamani hasa kukijua ni mwitikio mkubwa ambao tumeuona Shebaro kwenye mitandao ya kijamii. Sio jambo dogo.
Hii ndio inakuja ile Haji Manara ni super brand influencer. Ana ushawishi mkubwa. Tumeona wasanii ambao tulikuwa hata hatuwategemei kama wana uwezo wa kusoma Qur'an. Lakini kabla ya mashindano tumeweza kuwaona akiwa post kwenye page yake ya Instagram, pia kupitia Manara TV wakisoma Qur'an. Haji, tunataka utuambie ni nguvu gani uliitumia kuwashawishi hawa watu, kwa sababu tumeona wako kwenye upande ambao hatukuwahi kutegemea kuwaona.
Hapana, wakati mwingine ni majaliwa Mwenyezi Mungu tu. Mimi sina nguvu yoyote kubwa isipokuwa na majaliwa. Alafu mimi nikifanya kitu nafanya kutoka moyoni. Sihitaji malipo ya kidunia. Silipwi kufanya kazi hii, wala si chochote unachokiona hapa ukiacha Azam, vitu vyote tunatoa kwenye mifuko yetu. Kila kitu, kila kitu, kila kitu tunafanya kilillahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hatufanyi kwa ajili ya kupata chochote. Mimi sifanyi ili nilipwe na mtu yoyote. Sijafanya kulipwa na mtu yoyote. Nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, labda kwa kuona nafanya hivyo basi Mwenyezi Mungu analikokota. Na mimi nawafuata watu. Siri kubwa ya watu kuniitika hao wasanii, kwa sababu na mimi nawafuata wanapokuwa na majambo yao, mi nipo. Wakiwa na misiba nipo, wakiwa na sherehe za harusi nipo, wakiwa na furaha nipo, wakiwa na chochote. Kwa hiyo mtu kama unamfuata hawezi kuacha kuja. Siri yangu kubwa sio kingine, mimi nawakimbilia wenzangu, na siwakimbilii wasanii tu, hata watu wa kawaida. We bado unajua Kariakoo, likitokea lolote mimi nipo front, sio kwa unanikaa tu, nipo front, nashiriki, nazika, naenda kwenye harusi za watu, haijalishi we msanii au sio msanii. Kwa hiyo siri kubwa ya watu kuniitika ni kwa sababu na mimi nawafata na nimemweka Mungu mbele katika kila jambo ninalotaka, hasa la kheri. Jambo hili shekhe, ukimweka Mungu mbele, unaona wingu hili, basi Mungu analizuia. Ukishasema mimi nasema nafanya kwa ajili ya Mungu, na kipindi hiki cha mvua ukamwomba Mwenyezi Mungu nisimamishie hii mvua, washamsu wa duhaha wal qamar, ukaisoma, hakuna mvua inasimama kupisha jambo la kheri.
La ilaha illa Allah.
Sawa, Shebaro, una kitu cha kumalizia kwa Haji Sunday Manara?
Mimi binafsi ninacho kitu cha kumalizia na Mwalimu Haji, nataka nizungumze naye jambo moja. Kuna kitu kakigusia hapa. Sisi ni wazoefu katika tasnia ya mashindano ya Qur'an. Kuhusisha judges, kuhusisha washiriki, Kuna gharama kubwa sana kwa muda huu ambao wameusema. Nafikiri tumeona matangazo yameanza kutoka siku 3-4 nyuma. Kwa muda huu ambao wameusema, ye nguvu hivi imemchukua vipi mpaka kuweza kufanya hili jambo? Imekuchukua vipi?
Nguvu ipi imetumika?
Nguvu ipi imetumika?
Wallahi hapana, niliwaita tu timu yangu ya Manara TV nikawaelekeza nafanya jambo hili na hili na hili. Nishazungumza na huyu basi fanya, nikazungumza na watu wa Serena wakanipa bili yao, basi sioni kama kuna nguvu yoyote iliyotumika, lakini mimi nadhani dunia sasa hivi ya social media, na mimi si haba kwenye social media, jambo langu huwa halipoi. Kwa hiyo Mungu labda kajalia, kila mtu na majaliwa yake.
Hakika kabisa, hakika kabisa hiyo.
Kwa hiyo hiyo nadhani ni nguvu yangu kubwa, mtaji wangu mkubwa kwenye social media. Nikipeleka ajenda yangu inakwenda. Na alhamdulillah, nikisema tunataka kufanya jambo hili, tulimaliza juzi sherehe hapa za tuliita nini, save the date.
Save the date, tarehe 18 mwezi wa kwanza.
Mpaka sasa imekuwa kama umeikrem.
Unforgettable.
Amen. Unajua tumeifanya, na hii sijaifanya kwa ukubwa ule kwa sababu siku zilibaki chache sana. Kama ningeanza maandalizi mwezi wa Ramadhani ulipoanza, basi hili nalo lingekuwa kama la Sheikh Kishki.
Allahu Akbar.
Na ndiko ninakoelekea.
Pale kwa Mkapa hapa.
Yaani huko ndiko ninakoelekea.
Shebaro amemaliza.
Tumshukuru.